Unatoka nani vile?
Naitwa Daud Serian Molel.
Kwa muda gani umepiga kazi ya bodaboda?
Kwa muda huu wa bodaboda mpaka sasa hivi na kama miezi isiyopungua kama miezi 6.
Miezi 6. Bodaboda ni ya kwako ama ya mkataba?
Ni ya kwangu.
Ya kwako kabisa. Changamoto ya pikipiki za mkataba ni nini?
Changamoto za visa mkataba. Changamoto kuna mambo mawili. Aliyechukua akajiletea changamoto au mwenye pikipiki akamletea mwenye pikipiki changamoto. Kwa sababu ukimkuta mtu kama umechukua pikipiki cha mkataba, lazima uwe makini, uwe active. Kwamba ina maana kwa siku kama labda tajiri anataka shilingi 10,000, lazima angalau utakapopambana kwa siku nzima hakikisha umeweka hela watu kwenye account.
Usipitilize.
Usipitilize.
Hapo ndio mnaanza kamzozo na bosi.
Maana utakapopitiliza kama labda wiki moja au wiki ya pili lazima aje aichukue. Atakapoichukua kwa muda huo utakuwa hata labda pengine umepambana hata labda miezi 8 au miezi 9, imebaki kama miezi chache pale. Kwa hiyo atakapoichukua mwenye hasara wewe mwenyewe.
Bwana sawa, back to the point. Leo tuko hapa Kiserian Bodaboda Life ya Hatima FM Radio 107.7 Arusha, lakini pia 95.5 Kilimanjaro. Tunazungumza nini kama madereva bodaboda tufanye ili kupunguza ajali za barabarani? Tumekuwa pengine tukilaumiwa kama ndio chanzo cha ajali wakati mwingine, lakini pia hata madereva wa magari nao wamekuwa wakitusakizia sana. Lakini sisi kama watumiaji wa chombo hiki cha moto pikipiki, tufanye nini ili hizi ajali ziweze kupungua japo kwa sehemu?
Cha kufanya kama si wana bodaboda, bodaboda kweli kuna muda tunakuwa rafu sana, lakini sio wote. Kuna baadhi ambao unakuta labda anaingia kwenye kazi, maana bodaboda ni kama ofisi. Kama mtu anapoamka ofisi asubuhi na kwenda ofisini. Kwa hiyo bodaboda atakapoamka asubuhi anakuja kazini kama anaenda wapi? Anaenda ofisini. Lakini leo kuna ndugu zetu ambao ndo wana bodaboda, labda unakuta labda ametoka zake nyumbani, amepambana paka labda kwenye majira labda saa 7 saa 8 hivi, au ameamka tu akaamka akaotea shale 2 au shale 3, anasema ngoja nikatoe loku. Atakapoenda kutoa loku ndo ajiletea matatizo.
Kutoa loki ni kufanya nini?
Anasema kutoa loku ni kunywa pombe.
Kwa maana anastua fulani hivi,
Anashtua fulani, anasema nikitoa loku nakaa rada. Sasa unakuta pale kwenye kukaa rada, unakuta pale mwanangu ni anatembea rafu kwa upepo.
anakuwa upepo sasa.
Unakuta mwanangu anapoingia barabarani anaingia rafu, angalia hata anaangalia tu
Anapopita
anapopita kwamba angalia kwamba je, kule kuna madhara nitakayopata. Naona unakuta wengine wanapata nini? Matatizo ya kutokuwa na mguu, mkono, ajali.
ajali hizi zinatokea sana
Naona ndio changamoto ya bodaboda.
kwenye kijiji hiki cha Kiserian hapa roundabout. Kuna mwenetu ambaye alishapata majanga kutokana na kutokuzingatia hizi sheria za barabarani. Kidogo aliingia rafu akakutana na chombo,
Kwa kweli mwenzetu alipata changamoto lakini hakuwa na kosa aina yoyote. Alio mwenye makosa ni mtu ametoka zake baa, ameelewa zake, akaunga barabarani. Baadaye mwenzetu mwana bodaboda mwenzetu baadaye katika kuzuia pikipiki akawa ameshindwa, maana alikuwa spidi. Aliposhindwa kuzuia pikipiki akawa amemparamia na kuanguka chini, akaumia kichwa. Lakini leo lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu gani? Mpaka leo anaendelea vizuri.
lakini hafanyi tena kazi ya bodaboda.
Anafanya, amesharudi juzi kazini, anaendelea na kazi, lakini aliyemgonga amevunjika mara mbili, amevunjika mguu na mkono.
Mwenye gari sasa.
Hapana, huyu mlevi.
Huyu mlevi alikuwa anaendesha nini?
Alikuwa miguu na miguu.
Okay, yani yeye mwenye pikipiki ndio alikutana na mlevi ambaye anatembea kwa mguu.
Yes, kwa na maana anapita zake kama alisema ghafla akawa anaingia barabarani ghafla. Kwa hiyo alikuwa kuona kashikwa na mshtuko.
Mwisho wa siku ajali tena.
Unajua ukiwa na chombo cha moto, utakaposhikwa na mshtuko ndio kutoa ajali, ndio kusababisha na kukutana na ajali.
Kabisa. Bana sawa. Barabara ya East Africa hii huku Kiserian nasikia kuna matukio mengi sana, jamaa wanaitwa hawa jamaa wanaitwa Tatu Mzuka. Kwa nini Kiserian na si maeneo mengine ya Arusha pengine?
Kiserian kwa upande wa Tatu Mzuka, nafikiri mimi kabla sikujiunga na bodaboda walikuwepo kwa kweli, lakini kwa sasa hivi baada kuna kipindi nilisikia wamekamatwa kule Intel Tatu Mzuka ambao ndo wanaiba pikipiki. Baada ya kushuka na kuchomwa moto, walipochomwa moto wale majamaa kama vile kipindi hicho Tatu Mzuka tena wakawa wafanyaje? Hawasikiki. Hata mimi nilipochukua pikipiki, maana nimechukua pikipiki mpya, nilikuwa ikifika kwenye majira ya saa 3 nakimbia nyumbani kulinda nini uhai wangu.
Nasikia wanafuatilia sana pikipiki mpya wa jamaa.
Yaani wale majamaa staili yao ninaposikia, maana mimi sijawahi kuwaona na naomba hata Mungu nisiwaone. Staili yao ni kuzima taa na kufuatilia nduki nduki. Hata kuna mwanakijiji mwenzetu ambao walimfukuzia kwa staili hiyo.
Bwana wewe. Sasa wanatembeaje wakiwa wamezima taa?
Hakika. Yaani kwa wamezima taa, yeye anajua kwamba yani anatembea anakuwa makini kweli.
Anakufuata wewe mbele.
Ehe, kwa nyuma atakapofika tu mbele yako ghafla anakuwashia taa sasa, anakuambia simama, wanakuchomelea upanga. Naona kwa sasa pale nawe kama labda pikipiki yako inachanganya kwa haraka, inabidi ujiokoe. Lakini utakaposhtuka tu ndio umekwisha.
Hatari sana.
Ndio inakuwa shida kabisa.
Huyo ndugu yetu ambaye walimuungia alipona kweli kweli?
Hao ndugu yetu ambao walimtokea mwanakijiji mwenzetu alikuwa amepakia mishikaki. Alipopakia mishikaki baadaye nafikiri kutoka roundabout ya Njiro kuja kwenye mlima, akamwambia mwenzake ruka. Baadaye mwenzake yule akaruka. Aliporuka akabaki na abiria mmoja. Alipobaki na abiria mmoja, jamaa baadaye pikipiki nasikia bana kwenye pikipiki hao wenzetu wanapenda kutembea rali. Wasema sijui ni plug, sijui ni nini bana, sijui kuna vitu ambao wanafanya kwenye pikipiki ambao pikipiki inazidi kuwa na nini? Na spidi kali. Kwa sababu baadaye alipopunguza abiria akajaza gia, akajaza gia, akakimbia mpaka kwenye shedi ya Kiserian. Alipofika pale ama jamaa baada ya kuona ama jamaa wamerudi nyuma, nao wakajiuza zao wakaondoka.
Wakafanikiwa kukimbia yani.
Lakini kisehemu kubwa ni Mungu tu ndo ametenda muujiza.
Kabisa kabisa.
Ni Mungu tu.
Maana wale jamaa wanakuwa washajipanga kabisa yani.
Ni hatari wale majamaa, hata hawafai wale. Yaani wale serikali waongeza kushika huu mtandao wao na kuwakusanya, ni watu ambao wanabidi wapotezwe kabisa. Kwa sababu unakuta wanawapoteza watu wengine ambao hawana hatia maisha. Wangekuwa angalau wanakushika na kukuambia chini ya ulinzi na kunyang'anya chombo cha moto na kuchukua na wasikuue, afadhali. Maana pikipiki inapatikana lakini ndio haipatikani.
Lakini sasa wanakupiga, wanakuua, yani wanafanya vitu vyote na pikipiki wanaenda nayo.
Yaani wale majamaa watakapokuja wanakuchoma kisu. Wanakuchoma kisu, yani kama wanakuchoma kisu. Au unakuta labda kuna wengine ambao wanakuambia wanakukodisha kabisa, unawabeba na pikipiki. Wewe unajua unambeba mtu mwema, kumbe unambeba fisi. Utakapopunguza tu mwendo kidogo, unashangaa ametoa kitu kizito, anakupa ya kichwa.
Hapo hapo umeenda chini.
Hapo hapo utakapodondoka chini, anaokota usafiri yeye, anaondoka naye.
Anavuta anatembea.
Ehe, anaondoka. Sasa kuna mawili, ukafa au ukapona.
Kwani kuna ambao huwa wanakuja wanasema wanafanya bargaining kwamba bwana, hebu niachie chombo. Yaani wanakuja kabisa kwa amani, wewe niachie chombo. Ama ndio hivyo kwamba wanatumia ubabe kwa sababu wanajua kabisa ni ngumu wewe kuachia chombo kwa urahisi kabisa.
Hapana, staili wale majamaa kwanza watakapofika kijiweni wanaangalia pikipiki ambayo ni nzima, pikipiki ambayo ni mpya, ambayo ni nzuri. Wanakuambia bwana, tupeleke sehemu fulani. Wanakupeleka mazingira ambao ni tata, ngumu, watu kupita pita ni changamoto kidogo.
Ngumu.
Watakapokupeleka mazingira hayo, wanakuambia ni shilingi ngapi, unapatania bei. Kitu ambao kama utakuwa na machale kwa majamaa, ukiwapa bei kubwa hawakatai. Kama ni mwizi hawakatai, wanakuambia fresh, twende zetu. Naona ehe, wanapanda dau.
Wanapanda dau.
Lakini ukimkuta ambao ni mwema ukamwambia bei, lazima kwanza azingue zingue angalau mtasunguana kidogo. Lakini wale wanakupeleka sehemu ambao wanajua wakikuuliza hauna bahati.
Yaani maeneo ambayo wanajua kabisa ni pointi zao. Yaani wakifika kule imeisha kabisa.
Yaani anakupeleka sehemu ambayo unajua mtu kupita ni nadra. Kwa hiyo anakuambia mwanangu ni hapo, unasimama ile, unasimama unapangua gia zako, unapangua unapangua unapangua, unasimama.
Punguza
Utakapopunguza moto hivi, yeye asubiri mpaka ile umesimama kabisa. Ile tu, yani pikipiki imepoa ile ambayo ukianguka haumii. Anakupa kichwa, kama ni kisu anakuchoma, kama ni nondo anakupiga kichwa, sehemu ambayo anajua nikimpia jamaa anakata moto kabisa.
Nondo. Kata moto kwanza.
Kwa sasa pale akuangalii tena, labda akusachi achukue, au kama labda akupata akilio anawasha pikipiki anaondoka zake, anatembea na mia.
Anatembea. Huku kuna haja kubwa sana ya serikali kuingilia kati huu mtandao na kuwapata hawa jamaa.
Yaani tutashukuru kwa sana. Yaani
Ina maana miaka hii yote ambayo hawa jamaa Watatu Mzuka wanasumbua Arusha na maeneo mengine, ina maana wanaokamatwa hawajawahi kusema wao connection zao zikoje, ama kila mmoja anafanya kazi kivyake vyake tu.
hebu na wale majamaa unakuta kuna ambao wanasema wanasemana, kuna ambao wasemani. Ndio mimi ninavyofikiri. Kwa sababu gani?
Yaani kama kampuni fulani.
Yaani kama vile kampuni, kwa sababu gani? Mbona hawaishi? Unasikia labda leo kwa mfano kama mimi nijiunge bodaboda, nimesikia kuna mwenzetu maeneo ya Chekereni kapigwa pikipiki imeondoka. Nikasikia Moshono pale kapigwa mwezi wa 4 hivi kapigwa pikipiki imeondoka.
Nenda.
Umeona imeondoka. Sasa ukifikiria wale majamaa wanabeba pikipiki, mbona hawaishi? Kwa sababu gani? Watu kama wale hata wakashikwa Wapigwe moto kabisa. Kwa sababu gani? Sioni kama mimi ni dhambi. Kwa sababu gani? Wale majamaa kuna mambo mawili. Wana mambo mawili, wakuue kabisa au wakutoe loku, utakapopoteza network pikipiki wanabeba wanaondoka. Kwa hiyo unakuta hiyo maskini ya Mungu pengine da umechukua pikipiki ya mkataba, unapambana kujikakamua na maisha, anakurusha nyumba tena kimaendeleo. Kwa mfano kama juzi tulikaa hapa kijiweni kwetu paka kwenye majira saa 5:05 hivi. Tunapambana kutafuta maisha. Kuna mwenzetu mwana bajaji akaja. Alipokuja akawa anakimbia, jamani nimebeba pikipiki bajaji yangu wapi? Mapambazuko huko. Sijui bajaji imekuja kuelekea wapi? Serian.
Kiserian.
Tukampa ushirikiano, akasema kuna bajaji nimeona kwenye mahindi. Kwenye mahindi ndio tukaosha, tulikuwa kama mtu tano, tukaosha pikipiki. Tukaenda paka pale East Africa njia ya kuelekea ofisini. Tulipofika pale kweli tukapaki pikipiki, tukasema mmoja abaki barabarani. Kuingia kwenye mahindi kweli tukakuta bajaji, lakini ikawa sio ya nani? Sio ya kwake.
So yake.
Ni mtu amepaki bajaji yake pale, alikuwa na manzi yake, wakawa wanaongea maneno mawili matatu. Baada ya kuwaona tukawakemea, tukaondoka zetu. Lakini jamaa kakosa nini?
Bajaji imeenda.
Bajaji. Ametoka tu kuwavusha barabara abiria ambao amewapeleka kwa wema wa Mungu. Ila huyu jamaa sehemu ambayo nilichanganyikiwa, alisema kavusha wateja, lakini baadaye wateja nikashindwa kuelewa namna mpaka akavuka barabara kugeuka bajaji hamna, haionekani. Tukashangaa, lakini tukajiuliza tukasema tumwachie Mungu.
Alikuwa kavusha abiria ng'ambo, anakuja kugeuka nyuma, chombo kimetembea.
Chombo hamna, akaambiwa bajaji imeelekea Serian. Ndo akafukuzia baadaye na pikipiki, tukapo sheria, tukaona hamna mwelekeo, tukarudi zetu.
Ama naye alikuwa kwenye mchakato kwamba alitaka mtoe mmoja hapa ajifanye kama amepata majanga, akamfanyia jambo mbele.
Hapo kwa kweli tuliwaza tukasema huyu jamaa vipi, huyu jamaa kweli au kanafanya kanamna? Hatukujua kweli, maana mambo ni mengi usiku, mambo ni mengi usiku. Wenyewe kama sisi ambao sometimes tunakaa paka usiku, naweza nikasema kama una riski maisha, maana usiku sio nzuri sana,
Kazi ya bodaboda mpaka usiku ni hatari sana.
vibaya mno. Lakini kutokana na changamoto ya maisha inabidi tu ukae paka majira ya usiku, maana saa nyingine kuna muda usiku wateja wanakuwa wengi kidogo, na hata bei ya usiku na mchana ni vitu viwili tofauti. Kuna sehemu ya kuenda kwa 1000 mchana, usiku ni 2000.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata kama kazi kadhaa, kama kazi 10, 15 hivi usiku, ni uhakika mkubwa sana kabisa kabisa, ni runda ya kutosha.
Kika. Fidia kabisa. Bana, umetisha sana mwanangu, shukran sana kwa kushare baadhi ya moment ambazo zinatufundisha madereva bodaboda kwenye harakati zetu. Tunaendelea kuwa salama kabisa. Mwisho kabisa, tuna kipi cha kuambia madereva ambao wanaingia barabarani na hawazingatii kabisa sheria za usalama barabarani, wanaenda rafu sana?
Cha kuambia ndugu zangu wana bodaboda, bodaboda ni kazi moja nzuri sana, lakini watakapokuwa makini na kuwa waangalifu, kwanza lazima ajipende yeye kama yeye, kwamba atakapoingia vibaya naweza kukuta labda mwenzangu alikuwa halali yake. Kwa mfano kama labda sehemu ya zebra sio sehemu ya kutembea rafu, tuseme labda sehemu ya roundabout sio sehemu ya kufoji, labda kusema ngoja nipite shortcut, ni sehemu hatarisha na maisha ya bodaboda. Kwa sababu gani? Utakapopita shortcut, mwenzako anapokuja kwa halali yake, tuseme halali yake, unaweza ukamuumbisha au ukasababisha msuguano pale. Kwa hiyo nafikiri tunawashauri wana bodaboda tuwe makini, tuwe waangalifu zaidi. Wengi mabodaboda kweli hatujaenda shule, hatujaenda darasani, lakini kawaida tu kienyeji tu, lakini kwenye kienyeji pia kuna kujua kwamba hii ni halali yangu basi.
Kujifunza tu kawaida.
Hata angalau unajua nikipita barabara hii, hii ni halali yangu. Tuwe makini. Ndio tunachowashauri kwa tuwe makini zaidi.